Tuombe. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya dunia, asante kwa ajili ya kazi yako njema ambayo unaifanya duniani. Watu wanasikiliza mahubiri, watu wanapokea, wanafurahi. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umechagua kazi yako mahali hapa ili iwafikie watu mbalimbali. Tunakushangilia, tunakushukuru kwa kuwa uko upande wetu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Karibu sana msikilizaji wangu Isaya Kapagi TV, lakini pia Rungwe FM Radio 102.5 sauti ya ukweli. Karibu tusikilize mahubiri mazuri ya siku nzuri ya leo. Kipekee sana na washukuru wote watu ambao mnatoa michango kwa ajili ya kutangaza injili hii. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Thawabu hii haitawapotea kule mbali mliko, mnakotoa fedha zenu, mnarusha sadaka zenu ili watu wasikilize mahubiri. Mungu awabariki sana na Mungu awakumbuke katika ufalme wake. Tuwashangilie hao wote ambao wanatusapoti kuhubiri injili na kwa sadaka zao. Tupige makofi zaidi kwa ajili yao. Asante sana, tuko hewani sasa tena leo na somo letu la leo, mwanadamu aliumbiwa na Mungu uchaguzi au hiari. Mwanadamu aliumbiwa na Mungu uchaguzi au hiari. Hilo ndilo somo letu la leo, yaani una hiari. Mimi na wewe tuna hiari ya kuchagua mema, twende kwenye raha ya milele mbinguni, au kuchagua mabaya, twende katika mateso milele motoni. Hizi ndizo habari nzuri za kusikiliza. Haya ndiyo maneno ya busara ya kusikiliza, hasa nyakati hizi tulizo nazo, kwa sababu ni nyakati ambazo tunapaswa kujiweka vizuri, tunapaswa kujiandaa, karibu ule mwisho unakuja. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu, mwanadamu tumeumbwa tofauti sana. Sisi tumeumbwa tunafananishwa na Mungu, tunafanana na Mungu, tuko kama Mungu. Angalia katika Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26, Biblia inazungumza hivi. Angalia Biblia yako katika Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Unaona, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Yakobo 3 mstari wa 9 anasema ulimi huo kwa huo twawabariki wanadamu na kwa huo twawalaani watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Kumbe mimi na wewe sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu akamwambia Yesu Kristo wakiwa mbinguni, akamwambia Roho Mtakatifu, na tufanye mtu, na tufanye mtu kama mimi, kama sisi. Kwa hiyo sisi tulifanywa kama Mungu, mimi nilifanywa kama Mungu, mimi ni mtu. Sisi ni viumbe vya ajabu, tumeumbwa tofauti na viumbe vingine vyovyote katika dunia hii. Usimwone nyangumi alivyo na ukubwa wake, wewe ni wa thamani kuliko nyangumi. Usimwone tembo alivyo na ukubwa wake, wewe ni wa thamani kubwa. Katika Zaburi mlango wa 8 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 9, Zaburi 8 mstari wa 4 mpaka wa 9, Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njiani Baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Sisi tumeumbwa kwa ajabu, wanadamu tumeumbwa kwa tofauti, tuko kama Mungu. Mungu ni mtu, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sisi ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Mara moja unaanza kuzungumza na kujiuliza maswali, mimi nimeumbwa kama Mungu, mtu kivipi? Sawa, kuna tofauti ya mtu na mwanadamu. Kuna tofauti ya mtu na mwanadamu. Mimi sizungumzi habari za mwanadamu. Mwanadamu ni huyu mwili. Mimi nazungumzia mtu. Huu mwili ni udongo, huu mwili ni mavumbi. Mungu aliufanya huu mwili mavumbi haya, akatengeneza mavumbi, alafu akayapulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Nafsi hai. Tunapozungumza akampulizia pumzi ya uhai, maana yake nini? Ni hivi, Mungu akiwa mbinguni na Yesu na Roho Mtakatifu akawaambia utatu huu, akasema na tumfanye mtu. Manake Adam na Eva walishaumbwa roho. Huyo ndio mtu, roho ndiyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni hii nyama, ni huu mwili wa nje. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mavumbi, tumeona Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu. Anamfanya mtu mbinguni, anamfanya mtu roho manake. Mlango wa pili mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa nisikilize vizuri msikilizaji wangu, manake pumzi, unaposikia akapuliziwa pumzi ya uhai, pumzi ya uhai ndiyo mtu, ndiyo mtu anayefanana na Mungu, aliyeingia ndani mwa Adamu, aliyeingia ndani mwa Adamu. Mungu alipofinyanga matope haya, udongo huu ukawa umelala chini, halafu akapulizia, manake akamweka mtu yule aliyemfanya mbinguni na Adamu na Eva. Sasa hapo baada ya kulifinyanga ile linyamanyama, akapulizia sasa ndani ya hilo linyamanyama, hilo liudongo, akapulizia sasa, akapulizia ndani yake mtu wa ndani. Sema mtu wa ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe usipate shida, hapa tulipo yuko mtu wa ndani, anasikia, anapenda, anakasirika. Yuko mtu wa ndani, ndani yangu na ndani yako. Kwa hiyo wapenda wangu, tuangalie katika Yohana ili tuone tofauti kidogo. Katika Yohana mlango wa 6 mstari ule, Yohana 6 mstari ule wa 63. Hebu angalia ufafanuzi mzuri huu unavyozungumza hapa. Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unasikia? Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo roho ya Mungu, mtu yule anayefanana na Mungu aliye ndani yetu, akiondoka, akisafiri, akitoka katika huu mwili, tunasema mtu amekufa, mwanadamu amekufa. Manake mtu wa ndani ameondoka, huu mwili unabaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunaelewana mpaka hapo. Sasa sisi sote wapendwa, asili yetu, asili yangu, asili yako, sisi ni watu wa rohoni. Mtu, yani mtu yule wa ndani, sisi ni asili yetu, asili yetu sisi ni watu wa rohoni. Nini ninachoongea? Kwamba tulikuwepo kabla dunia hii haijaumbwa, tulikuwepo sisi kabla milima hii haijakuwepo. Huyo mtu alikuwepo mbinguni, alikuwepo mbele za Mungu mbinguni. Angalia katika Mithali mlango wa 8 mstari ule 22 mpaka 25. Mithali 8:22 mpaka 25. Neno la Mungu linasema vizuri kabisa. Bwana Alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla matendo yake ya kale. Naye anasema nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa. Wakati zilipokuwako anasema wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla milima nalizaliwa. Sisi tulikuwepo, sisi wanadamu tulikuwepo muda mrefu, tulikuwa mbinguni. Mtu wa, sio mwanadamu, roho, mtu wa ndani alikuwepo. Sasa baada ya kwenda kufahamu hayo, twende mbele sasa. Mwili huu unaouona, huu mwili, mwili wangu na mwili wako, hili ni boksi tu, hili ni boksi tu, ni boksi ambalo limembeba huyo mtu, huyo mtu wa ndani. Bwana asifiwe. Siku ukifa, ili boksi linadondoka chini, linarudi kwenye udongo, linabadilika, linakuwa mavumbi, linakuwa mavumbi, lakini roho inamrudia Mungu. Maneno mazuri sana, lakini roho inamrudia Mungu. Angalia katika Biblia yako sasa, katika Biblia zetu, katika Mhubiri, angalia Mhubiri mlango ule wa 12 mstari ule wa 7. Biblia inasema nayo mavumbi anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyoitoa. Twende katika Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mwili huu, wapendwa, ndio maana unapingana sana sana na mambo ya Mungu, kwa sababu wewe wenyewe mwili ni udongo, ni mavumbi. Kwa hiyo mwili siku zote hautaki kufanya, mwili hautaki kumpendeza Roho wa Mungu, mtu wa ndani. Mwili hautaki hata siku moja. Nataka uwe makini katika hilo msikilizaji. Mwili hautaki siku zote kufanya mapenzi ya Roho wa Mungu. Mwili unataka ufanye mapenzi ya kwake, yale yanayoonekana kwa macho, kwa sababu macho yako katika mwili. Mwili unataka ufanye mambo yanayoonekana sasa, kwa sababu hayo ndiyo mwisho wake. Mwili huo, mwili ndiyo mwisho wake, hayo mambo. Sasa hivi vitu viwili vinapingana. Mwili hautaki kabisa, mwili hautaki kabisa kuomba. Utaona tukisema tuombe, watu wanaanza kulala, watu au wanatoka nje wanakimbia kwa sababu ya maombi. Ukisema tufunge, labda kwa mfano, utaona mtu hataki kufunga. Kwa nini hataki kufunga? Kwa sababu mwili hautaki kufanya mambo ya roho. Kufunga ni mambo ya rohoni, kuomba ni mambo ya rohoni. Mwili haupendi. Soma pamoja na mimi katika Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho ikishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Sawa kabisa. Mwili hautaki kufanya, mwili hautaki mambo ya mbinguni, kwa sababu wenyewe asili yake mwili ni mwili wa dunia hii, mwisho wake ni hapa duniani, wala mbinguni hatutaenda na huu mwili, hatutaenda na huu mwili mbinguni.
Mwili huu utabaki hapa duniani. Hebu tusome lile andiko la Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, tuanzie mstari ule wa 53. Maana sharti, Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa 53, neno la Mungu linasema hivi: maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Huu mwili unaharibika. Huu mwili ukishazikwa kaburini unapokea mabuu, unapokea funza, ni mwili unaoharibika. Huu mwili hatuendi nao mbinguni. Ndio maana hatutakiwi sana watu wa Mungu kufuata sana mwili. Unakwambia tufanye starehe, tumvunjie sheria, tumvunjie sheria Mungu aliyeko ndani mwetu. Hatutaki kufuata sana mwili, hatutaki kusikiliza sana mwili. Unakwambia hakuna sababu ya kusikiliza mafundisho, mahubiri. Mwili huu, nenda katafute pombe, nenda katafute kitu cha kukustarehesha, fungulia tamthilia, usikilize Bongo Flava, uangalie michezo. Hivyo ndio vizuri. Mwili unatamani ukishindana na roho, mwili unatamani unashindana na Mungu, roho wa Mungu aliye ndani mwako, mtu wa Mungu, mtu aliye ndani yako, aliye kwa mfano na sura ya Mungu, mwili unashindana naye. Uwe makini ndugu yangu, uwe makini mpendwa wangu. Oh, tumepewa hiari sisi wanadamu ya kukubalia mwili au tumkubalie huyu mtu wa ndani tuliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa na wanasema tuendelee mbele? Nataka ujue, kila mtu nataka ajue, yuko mtu ambaye anafanana na Mungu. Yuko mtu ndani yangu na ndani yako yupo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba yuko mtu ndani yangu na ndani yako. Wewe ni mtu wa thamani sana, mimi ni mtu wa thamani sana. Tumeumbwa tunafanana na huyo Mungu. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari ule wa 16. Hebu angalia Biblia inavyozungumza. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Utu, yuko mtu ndani yangu, yuko mtu ndani yako. Sema haleluya mpendwa, sema haleluya mpendwa. Yuko mtu, utu wetu wa ndani, mtu wetu wa ndani. Wapendwa, huyo mtu wa ndani yuko hapo. Huyo mtu wa ndani ndiye anayependa sana mahubiri, anapenda sana kusikiliza neno la Mungu, anapenda sana kujua habari za mbinguni. Nataka nikwambie hivi, tega sikio lako kwa makini. Mtu wa ndani ana akili sana kuzidi akili zako za kichwa chako. Kichwa chako na kichwa changu, hiki kichwa kina akili kidogo ukilinganisha na akili za mtu huyu wa ndani. Huyu mtu wa ndani ana akili za ajabu. Kwa sababu gani? Anaona yaliyo mbele, anayajua yaliyo mbele, anafahamu ya mambo ya mwaka ujao, mwaka wa kesho kutwa, anafahamu mambo mengi sana. Angalia katika Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa 10, mkivaa utu mpya. Unaona, mkivaa utu mpya, kumbe kuna utu mpya, kumbe kuna kuvua utu mpya. Ndio, kuna uwezekano wa kuvua utu mpya. Sasa Mtume Paulo kwa Wakolosai anasema mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Haleluya! Upate ufahamu. Huu utu wa ndani una ufahamu mpana sana. Paulo anasema hivi, ndugu zangu, Watanzania wenzangu na kila mtu anayesikiliza mahubiri haya anasema na tuvae utu mpya. Hatutakiwi kuendelea kuvaa utu. Kumbe utu wetu unaweza kubadilika, unaweza kubadilika ukaondoka ndani yetu, tukawa na utu mwingine. Nitakwambia baadaye, utaona uwezekano wa kuingiza utu mwingine ndani ya mioyo yetu, na utu ule wa Mungu ukawa haupo. Wangapi wananielewa? Wanasema tuendelee. Ndugu zangu, tukiisha kuyajua hayo kuwa sisi ni kama Mungu, ndiyo sababu Adamu alipewa akili nyingi sana. Haleluya! Adamu ndiyo anatuonyesha mfano kwamba Adamu alikuwa mtu kama Mungu. Haleluya, haleluya! Wapendwa, angalia katika Mwanzo, angalia katika Mwanzo, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawawekwa huru. Angalia katika Mwanzo tuone huyu mtu Adamu aliyekuwa na sura ya Mungu, aliyekuwa na mfano wa Mungu, Adamu aliyekuwa anambeba mtu kabla ya Adamu kufanya dhambi, alikuwa anafanya vitu gani? Angalia vitu vikubwa alikuwa anavifanya Adamu. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Fikiria rafiki yangu, fikiria mpendwa, siku hizi sisi ili tumpe mtoto wetu jina akizaliwa, tunaanza kuuliza mchungaji, nimpe jina gani mtoto wangu? Tunaanza kuuliza baba, nimpe jina gani mtoto mmoja? Lakini Adamu yule wa kwanza, Adamu yule kabla hajafanya dhambi, alikuwa na upeo wa ajabu sana. Alikuwa na mtu, alikuwa na Mungu ndani mwake. Na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Adamu alikuwa na mtu, Mungu alikuwa ndani yake. Yule mtu ndiye alikuwa anampa akili Adamu. Kwa Adamu alikuwa ni Mungu ndani ya Adamu. Bwana asifiwe. Akasema twiga, twiga mpaka leo. Haleluya. Akasema simba, simba mpaka leo. Haleluya. Akasema tembo, tembo mpaka leo. Haleluya. Akasema kwale, huyu ataitwa kwale, ni kwale mpaka leo. Unajua hizo ni akili za kiasi gani? Ni kwa sababu yule mtu wa ndani wa Adamu alikuwa hajaharibiwa bado, alikuwa bado ametulia, ametulia ndani ya Adamu. Akasema huyu ndege, huyu ataitwa kuku wa kufugwa. Jaribu kufikiri, huyu ataitwa kuku wa kufugwa, huyu ataitwa bata wa kufugwa. Si unajua kuna kwale jamani, ni kama kuku lakini wa porini. Si unafahamu kuna bata wa porini, wako baharini, wako kwenye maziwa mbalimbali. Lakini Adamu akasema huyu ni bata wa porini, huyu ni bata wa kufugwa. Oh, Adamu alikuwa na akili za ajabu kama Mungu, na alichokizungumza ndicho ambacho kilikuwa na kimekuwa mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na uwezo huo aliyotupa Mungu wa kuwa na akili na utashi na maamuzi. Yaani hapa unajua kwa nini somo hili limekuja kwetu? Kuna watu huwa wanasema hivi, wakisikia habari nzuri za kwenda mbinguni na wakisikia habari mbaya za kwenda jehanamu ya moto, huwa watu wengi sana wanasema hivi, sasa ilikuwaje huyu Mungu, huyo huyo Mungu atuumbie raha ya milele mbinguni, halafu tena atuumbie moto wa milele? Sasa katika kutafiti, katika kujiuliza uliza, ndiyo maana Roho Mtakatifu ametuletea somo hili leo ya kwamba hapana, katika maswali yako ulionayo, kwa nini Mungu? Nasema hivi, Mungu alitupa hiari ndani yetu.
Alitupa machaguo ndani yetu, alitupa maamuzi ndani yetu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nasema haleluya.
Amina.
Sasa si unaona Mungu ameamua leo ni Jumapili, lakini mvua inanyesha na inanyesha tu. Hata kama rais amekuja na kikao mahali, ana mkutano mahali, ananyesha mvua, analeta mvua, ameamua kufanya hivi, si ndio ndugu zangu?
Amina.
Anaweza kuamua leo. Mungu aliamua hii dunia, wanasema ilikuwa pamoja, ilikuwa ni dunia moja, kama nchi moja, akaamua. Ukisoma Biblia katika Mwanzo mlango ule wa 10, ukiangalia sana mstari ule wa 25, utaona hapa Mungu anaigawanya dunia. Anasema, tuanze mstari ule wa Mungu anaamua tu kufanya, anaamua kufanya. Kwa hiyo ameweka na sisi uamuzi. Angalia, tusome Mungu alivyoigawanya dunia. Wanasema ilikuwa ni dunia moja, lakini Mungu akaigawanya, akaweka mabara na mabara. Angalia Mwanzo 10 mstari wa 21. Naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafeti akazaliwa wana wa Shemu na Eliamu na Ashuru na Afkadi na Rudi na Aramu, na wana wa Aramu na Usi na Uri na Gesheri na Mashi. Arfaksadi akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi, Eberi akazaa wana wawili wa kiume. Jina la wa kwanza ni Pelesi, maana katika siku zake nchi iligawanyika. Haleluya!
Amina.
Nchi iligawanyika. Nchi iligawanyikaje? Wanasema ukichukua Australia ukiangalia huku utaona imechomoka hivi. Ukichukua Amerika Kusini ukichomoa huku utaona miamba yake inafanana hata na Afrika Kusini, ikachomokea huko. Sasa Mungu aliamua kufanya hivyo. Aliamua kuweka milima sasa, akaweka milima. Aliamua, alikuwa anafanya maamuzi. Nini ninachokiongea hapa kitu gani? Nasema hivi, tumeumbwa kama Mungu, tuko kama Mungu. Mungu ameweka uamuzi ndani yako, ameweka uamuzi ndani yangu kufanya ninachotaka kufanya. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Ameweka uchaguzi tangu kwa Adamu, aliweka uchaguzi. Alimpa Adamu uhuru na Eva, na uhuru unaendelea mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu aliwekewa uchaguzi na mke wake Eva. Aliweka uchaguzi ndani yao. Angalia katika Mwanzo, tunarudi tusome tena katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 9. Angalia Biblia inavyosema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati. Unaona? Katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alichipusha miti na matunda mazuri. Alafu na katikati ya bustani aliweka mti wa uzima. Halafu pembezoni kwake akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia mstari wa 16 sasa mpaka mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, hasemi huyo mwanadamu. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu Adamu akisema, matunda ya kila mti wa bustani mwaweza kula. Haleluya. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Adamu aliwekewa, hakufungwa. Adamu hakufungwa mikono kama tulivyo mimi na wewe. Hatufungwi mikono, hatulazimishwi kumtii Mungu, kumwabudu Mungu, kumheshimu Mungu, hatulazimishwi. Ni hiari yako, ni hiari yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatufungi kwamba ni lazima kumtumikia shetani.
Hatufungi, hapana. Ametupa hiari. Adamu akapewa hiari, eh? Akapewa hiari, eh? Anasema kwamba Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti wa kutamanika kwa macho ya kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati yake. Wapendwa, nisikilize vizuri. Huu mti wa uzima katikati yake ni Yesu Kristo. Haya matunda ya kutamanika ni mbingu. Hii ni bustani ya Edeni, manake ni bustani ya Mungu iliyoko mbinguni, ilikuwepo katikati ndani ya moyo wa Adamu. Ilikuwepo wakati ule, kipindi kile cha Adamu na Eva. Uungu, mbingu za mbinguni, manake utakatifu wote wa mbinguni, oh, uzuri wote wa mbinguni, usafi wote wa mbinguni ulikuwa katika ile bustani ya Edeni. Shangilie Bwana basi kama tunaelewana. Haleluya! Hii ndio maana ya kuita neno bustani, paradise, paradiso. Manake ni kwamba ilikuwa ni bustani nzuri ya kupendeza, lakini katika hiyo bustani nzuri, kwa sababu mwanadamu ameumba tofauti na mnyama, kwa sababu mwanadamu amepewa hiari kufanya, Mungu akamwambia sasa, sikiliza, ni hiari yako. Haleluya! Akamwambia Adamu, ni hiari yako, na mpaka leo hiari hiyo inaendelea. Akamwambia Adamu, ni hiari yako, matunda yote unaweza kula katika hii bustani. Mimi leo nikapata kitu hapo, nikasema la. Kwa hiyo Adamu aliruhusiwa kula tunda lolote, tunda la mti wa uzima aliruhusiwa kula, endelee kulila tu. Matunda yote ya kutamanika kwa macho mazuri yote aliruhusiwa kula tu, lakini akaweka onyo, mti wa ujuzi wa mema na mabaya huo usile. Haleluya! Hata sasa wapendwa, tumewekewa hivyo hivyo, mti wa uzima upo, tumeruhusiwa kuula, ambao ni Yesu Kristo. Tumeruhusiwa kumla Yesu, yani kulila neno lake linaloletwa na Roho wake Mtakatifu. Tumeruhusiwa kulila neno zuri. Matunda yote tutayaona baadaye yaliyo katika bustani ya Mungu, tumeruhusiwa kula. Haleluya! Ruksa, ruksa kula hayo matunda, matunda ya uzima. Yani manake matunda ya uzima, manake matunda ya kukufanya ule uende ukapumzike, yule mtu wa ndani aende akapumzike mbinguni milele. Hayo matunda yako hapo. Haleluya! Na tunayo kila siku. Haleluya! Huo mti wa uzima tunao hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa hivi huo mti upo. Huo mti wala haukatazwi na mtu kula. Yesu akasema mimi ndimi huo mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ajaye kwangu hatapotea, hatakufa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, matunda ya mti wa uzima yapo hata leo. Ni hiari yako wewe kuchagua, ni hiari yako wewe kusema lakini vivyo hivyo Adamu akaambiwa usile sasa, haya mengine kula, lakini haya matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mimi naraidhisha tu hapo, napitiliza, nasema lakini mti wa Ibilisi, Shetani aliyejua mabaya, aliyemtenda Mungu dhambi zamani, huyo ndo amejua mabaya. Usimle, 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 usimle mpendwa, usimle msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, lakini angalia sasa chanzo kibaya, angalia uasi ulipoanzia, angalia chaguo la Eva, chaguo la Eva, maana ndiye wa kwanza Eva. Chaguo la Eva alilolichagua, chaguo la Adamu aliyepewa uhuru wa kuchagua. Angalia, Mungu yuko ndani ya Adamu, anaongea na Adamu, yuko ndani ya Eva, anaongea na Eva, lakini walihiari wenyewe kula mti mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya. Angalia Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1, tutasoma mpaka mstari ule wa 7.
Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Wasikilizaji, hebu sikiliza, sikiliza uongo unatokea hapa. Eti ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Sikiliza mstari wa pili, Eva anavyoanza kuongea mambo ambayo Mungu hakuyazungumza. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema. Allah, hivi Mungu amesema msile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanamke anageuza Kiswahili anasema Mungu amesema tusile matunda ya mti wa katikati. Aya, tayari mwanamke anaanza kuleta zake za kuleta. Ya, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mungu akumwambia Adamu hivyo. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Shetani alitaka awe kama Mungu. Oh, akawaambia uongo wale malaika, akawahadaa, akawachuuza. Akasema mimi nataka kupanda mpaka mbinguni juu, nitakiinua kiti changu mpaka mbinguni, mpaka juu ya nyota zote, yani mpaka juu ya malaika wa Mungu wote, nitaketi juu ya makutano. Isaya mlango wa 14 mstari wa 12, ukisoma habari hizo utasoma mwenyewe. Shetani huyo, unasikia mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku utakapokula utafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Shetani tayari anaingiza roho yake ya kutaka awe zaidi ya Mungu. Shetani anaingiza roho yake kwa Eva ili Eva atamani kuwa kama Mungu, kama Ibilisi alivyofanya. Alitamani awe kama Mungu. Alikuwa ni roho mzuri shetani, Ibilisi. Alikuwa anaitwa Lucifer. Alikuwa ni roho mwema, alikuwa ni roho mzuri Lucifer. Alitamani awe kama Mungu, alitamani awe mzuri kama Mungu, amzidi Mungu. Alifukuzwa mbinguni, akafukuzwa, akaletwa huku duniani. Sasa baadaye anaumbwa Adamu, akapewa hii dunia aitawale na kuimiliki. Ndugu zangu wapendwa, alipopewa Adamu na Eva kuimiliki, shetani huyo huyo anaingiza roho ndani mwa Eva ya kiburi kile kile, kwamba unaweza amua leo, unaweza kufanya uwe kama Mungu. Kiburi kiliinuka ndani mwa Eva, kiburi kiliinuka cha kutamani afanane na Mungu. Kiburi kilipoinuka Eva, pale pale Biblia inasema kwamba wakala lile tunda na Adamu naye akampa mume wake, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kwamba wako uchi. Sikiliza mpendwa, sio uchi huu unaofahamu, sio uchi kwamba hawakuvaa nguo. Maana yake ni kwamba pale pale baada ya Adamu na Eva kula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yaani kumkubali shetani, kumtii shetani na kuwa tayari kujiinua na kujivuna kama shetani alivyofanya na kumkataa Mungu, pale pale mtu aliyeumbwa kwa mfano na Mungu, mtu yule wa ndani alimwacha Adamu akaondoka ndani mwa Eva. Ndio maana anasema wakajiona wako uchi. Adamu na Eva wakajiona, ala, kumbe tuko uchi, kumbe hatujavaa nguo. Ndio utupu manake Mungu aliondoka ndani ya mioyo yao, aliondoka ndani ya nafsi zao, hakuwepo tena. Sasa nini Kiswahili kizuri? Manake pale pale baada ya Adamu na Eva walipokubali mashauri ya shetani na kuyavunja maagizo ya Mungu, pale pale yule mtu, yule roho wa Mungu alitoka ndani mwa Adamu na Eva, aliingia roho wa Ibilisi, aliingia roho wa shetani, aliingia mtu mwingine anayeitwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Pale pale shetani, kwa sababu aliandaliwa mauti ya milele, manake mateso ya milele, mauti manake kutengana na Mungu. Shetani baada ya kumwasi Mungu, ndani mwake Mungu aliondoka ndani kwa shetani, akatengenezewa mauti ya milele, akatengenezewa kufa. Sasa Adamu na Eva na wenyewe pale pale tayari wakaletewa roho ya shetani, mtu shetani akaingia ndani yao, mauti ikaingia ndani yao, kufa kukaingia ndani yao, mabaya yakaingia ndani mwao, laana zikaingia ndani mwao, kila kitu kichafu kikaingia ndani mwao. Saa hiyo hiyo roho wa Mungu, yule mtu akaondoka ndani ya watu hawa. Adamu na Eva kwa hiari yao, hebu tuseme kwa hiari yao waliachana na Mungu. Haleluya, waliachana na Mungu. Na wewe kwa hiari yako, haleluya, unaweza kuachana na Mungu kwa kupenda kwako, kwa kutaka kwako, unaweza kumtaka Mungu. Mtakeni Mungu na nguvu zake. Haleluya. Unaweza kumtaka Mungu, unaweza kumpenda Mungu, unaweza kufuatana na Mungu. Ni hiari yako, kama ilivyokuwa hiari kwa Adamu, alihiari. Usizungumza kusema sasa kama ndio hivyo, kwa nini Mungu ameruhusu dhambi iwe wazi namna hiyo? Ni hiari yako kuchagua kuifanya dhambi au kuto kuifanya dhambi. Ameviruhusu vyote viwepo, dhambi iwepo, haki iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi yako kuchagua, ni maamuzi yako kuchagua. Haleluya. Ni wewe tu uamue, unaamua kuchagua kitu gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hii wapendwa, tunakufa kwa sababu ya Adamu. Aha, mpendwa wangu nisikilize tena. Kinachokufa, tunaposema tunakufa, kinachokufa sio huu mwili. Hapana. Kinachokufa sio huu mwili. Kinachokufa manake roho anapotoka tu, roho anapochomoka ndani ya mwili, roho anapochomoka ndani ya hili box, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho kutoka kwa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa uzima, Roho wa milele, Roho wa nguvu, maji yaliyo hai yenye uzima, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni mtu wa ndani, anapotoka ndani yangu, ndani yako, akishatoka huyo, tunasema huyu mtu, huyu mwili sasa, huyu binadamu amekufa, sio mtu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana wetu Yesu kwa upendo mkubwa, Mungu akaitoa nafsi yake ya pili akaileta duniani, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akaja kwa lengo moja tu, ili ukisema kutuokoa umezungumza msemo wa jumla, lakini hasa alichukua laana yetu. Yesu Kristo alichukua ile mauti yetu. Sizungumza habari ya mwili, manake Yesu alikuja kuiokoa ile roho, yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani ambaye Adamu alimuua kwenye bustani ya Edeni. Sasa Yesu alikuja kumrudisha yule mtu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Alikuja kumrudisha yule mtu. Narudia tena hapo, kuna mtu hajanipata vizuri. Bwana Yesu alishinda mauti, alishinda mauti, alikishinda kifo na mauti. Sikiliza, usikae na mafundisho ya kizamani. Sikiliza maneno haya. Yesu alishinda kifo na mauti, sio kifo cha mwili. Tunazungumza habari ya kifo cha roho. Adamu alikufa roho, Eva alikufa roho, roho ya Mungu iliondoka. Yesu alipokufa msalabani, come on, Alikuja kuifufua roho ya Mungu iliyokufa ndani yangu, ndani yetu. Mshangilie Bwana Yesu, kanisa la Mungu. Angalia katika Biblia yako, Wakolosai mlango ule, Wakolosai mlango ule wa pili, Wakolosai mlango ule wa pili. Neno la Mungu linasema hivi, Wakolosai mlango wa pili mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Kufa roho, kufa mtu wa ndani. Yule mtu aliyeumbwa kama Mungu ndo anaitwa mtu wa ndani. Narudia tena, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu. Haleluya, haleluya. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Haleluya! Akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Haleluya, haleluya! Sikiliza mpendwa, nasi tulipokuwa tumekufa roho zetu, mtu wetu yule wa ndani, tulikuwa tumekufa mtu wa ndani. Yesu kufa kwake, kumbe wakati Adamu anakula tunda na mke wake, kuna nyaraka zilitolewa pale. Mungu alimpa nyaraka Adamu na Eva za kumiliki dunia yote, kutawala samaki, ndege wa angani, kutawala miche yote, kila kitu vilikuwa chini yake, kutawala anga hii ya mbingu ya kwanza aitawale. Adamu alipewa mpaka mbingu ya pili aitawale, lakini alipofanya ile dhambi ya kula lile tunda, Biblia inasema kwamba nyaraka ziliandikwa za kumshitaki shetani kwamba wewe, hivi vitu si mali yako tena, hivi vitu si vyako tena, kwa sababu umemkubali shetani, sasa sio vitu vyako tena. Hivi vitu vyote anapewa shetani. Ndio maana mpaka leo madini, dhahabu, tanzanite, almasi, vitu mbalimbali vinamilikiwa na shetani. Anga la kwanza kwenye mawingu, anga la pili analimiliki shetani kwa sababu alilinyang'anya kwa Adamu na Eva. Sasa kufa kwake Yesu msalabani, wapenda wangu, Yesu alipokufa pale msalabani, kitu gani kilitendeka? Biblia inaniambia hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Haleluya, haleluya. Manake ni hivi, pale msalabani, pale Golgotha, Yesu alikuwa anapigana vita na shetani roho, na shetani mtu mbaya, mtu mchafu. Yesu alikuwa anashindana na majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho, ambayo hayo mapepo hasa, hayo mashetani hasa, ndiyo maroho, ndiyo mamtu yaliyo upande wa shetani, ambayo ndiyo yaliingia kwa Adamu na Eva na ndiyo yameingia ndani ya mioyo yetu sisi wanadamu. Kila mwanadamu anayefanya dhambi, tutaangalia baadaye, hayo mapepo, hayo mashetani, hayo majini, nguvu za giza, hayo mapepo ndiyo yanasababisha mtu afanye dhambi. Sasa Yesu kufa kwake msalabani, neno la Mungu linasema akisha kuzivua enzi na mamlaka. Tunasema mbingu ya pili kuna wenye mamlaka wa kuagiza majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Pale msalabani yote alikwisha. Nini kinazungumzwa? Kitu gani kinazungumzwa? Maana yake ni kwamba pale Golgotha, Yesu kwa kufa kwake alikuwa anapigana na mapepo tangu saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza nene. Alikuwa anapigana vita na mapepo na nguvu za giza ambazo zilimkamata Adamu na Eva na wote walioendelea mpaka leo hii, wote ambao wako sasa wanafanya dhambi, wanafanya dhambi si kwa ridhaa yao, ni mapepo yanawalazimisha.
Sasa Yesu alikuwa anapambana na hayo mapepo pale Kalvari. Bwana asifiwe. Alipigana nayo masaa matatu. Alipopigana nao masaa matatu, aliyashinda yale mapepo, maroho, mamtu shetani. Alipambana nayo akayashinda, akayavua ile mamlaka ambayo walimnyang'anya Adamu na Eva, akawanyang'anya, akawavua ile mamlaka. Alipowavua ile mamlaka, akisha kuivua, alivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Akashangilia katika msalaba.
Alishangilia Yesu, alishangilia Yesu kwamba mapepo yameshindwa, mashetani yameshindwa, nguvu za giza zimeshindwa, majini yameshindwa, maroho machafu yameshindwa. Haleluya, haleluya. Wanadamu, nataka kila mtu afahamu leo, nataka kila mtu afahamu leo, asili ya dhambi inatoka rohoni. Asili ya dhambi inatoka rohoni. Asili ya dhambi inatoka rohoni. Chanzo cha dhambi ni mapepo. Chanzo cha dhambi ni maroho. Chanzo cha dhambi ni mashetani. Shetani ni mtu na yeye hivyo hivyo. Ukisoma katika Ezekieli 28 mstari wa 13 na kuendelea mbele mpaka 16, Biblia inatuambia kwamba akamfanya mtu shetani na yeye mtu, akawaambia watu watu wakamjaza udhalimu ndani mwake. Watu, shetani naye ni mtu, lakini mtu yule wa ndani. Kwa hiyo mtu anapofanya dhambi, wapendwa wangu, ndani yake manake kuna shetani, mtu shetani, roho chafu inamlazimisha mtu kufanya dhambi. Angalia katika Biblia yako waraka wa kwanza wa Yohana. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa, angalia waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 10. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unasikia? Anayetenda dhambi ni wa nani jamani? Tuongee kwa sauti. Anayetenda dhambi ni wa nani? Anayetenda dhambi ni wa nani? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alikuja kuziharibu, kuzivunja. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Anasema hivi, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Haleluya, haleluya. Biblia inasema anaposema uongo, mtu anaposema uongo anaongea maneno ya uongo ya baba yake. Yohana 8 mstari wa 44. Yohana 8 mstari wa 44. Mtu anaposema uongo, muuaji anapofanya mauaji, huyo mtu anafanya mambo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Uongo, mtu hawezi kuongea uongo isipokuwa ndani yake kuna roho ya shetani, kuna mtu shetani. Mtu Mungu ameondoka, mtu shetani yupo. Ukimwona mtu ana tamaa, ujue kwamba huyo mtu tamaa imetoka kwa shetani. Muuaji, ujue huyo mtu uuaji umetoka kwa shetani. Mchawi, ukiona mtu ni mchawi, uchawi umetoka kwa shetani. Zinaa, umalaya, ulevi, uzinzi, uasherati, hivi vyote vinatoka kwa ibilisi shetani. Sasa agizo ni lile lile, agizo ni lile lile. Mungu ametuagiza leo, akina Eva na Adam ni wale wale. Mwanaume ni Adam, Eva ni Adam. Tunaruhusiwa mpaka leo kwamba tule matunda ya miti yote mingine, tufanye matendo mazuri tu mengine, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya tusile. Hilo agizo Mungu ameliagiza mpaka leo. Manake matunda tunayotakiwa kula mpaka leo hii, wapenda wangu, ni upendo. Wagalatia 5 mstari ule wa 22, tunda la Roho ni upendo. Tunda la mtu wa ndani anayetoka kwa Mungu ni upendo. Lazima tuwe na upendo. Ukitaka kwenda mbinguni, lazima umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Pili, upende majirani zako. Haleluya!
Mathayo 22:37 mpaka 40. Hiyo ndio amri ya Mungu. Hilo ndio tunda Mungu anataka uwe. Mungu anataka tuwe na furaha, uwe na furaha, ufurahi wakati wote, ufurahi na watu wote, ufurahi, tuwe na furaha, tuwe na amani na watu wote, uwe na amani na watu, sio na ugomvi na watu, tuwe wavumilivu, kwa sababu dunia ina shida, dunia ina majaribu, dunia ina vita, dunia ina mapigano. Anasema lazima sisi, wewe ukitaka kwenda mbinguni uwe mvumilivu. Haleluya! Uwe mtu mwema, uwe na wema ndani ya moyo wako, uwe na mambo mema, fanya mambo mema kwa watu wote, tenda mema kwa watu wote, uwe mwema kwa watu wote, uwe na fadhili, uwe na fadhili. Hayo ndiyo matunda ya watu wa Mungu, hayo ndiyo matunda ya mtu wa Mungu. Uwe na fadhili kwa wengine wenye shida, wenye njaa, waliokosa. Uwe fadhili, uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mwaminifu katika kutoa sadaka, uwe mwaminifu katika maisha yako yote. Usilale na wake za watu na waume za watu, usifanye dhambi. Uwe mpole, uwe mpole, usiwe mkali bila sababu, uwe mpole katika jina la Yesu. Nani anataka leo? Nani anataka leo? Oh, ale matunda ya mti wa uzima. Nani anataka leo ale matunda ya mti wa uzima? Ni maamuzi yako tu. Ukitaka kula matunda ya mti wa uzima ni kuokoka. Ukikubali kuokoka, ukikubali kumfuata Yesu, Yesu ndiye mti wa uzima. Ukikubali kuokoka, Yesu ataingia ndani yako, atamuondoa huyo shetani, atamuondoa huyo shetani pepo ndani ya moyo wako, ataingia yeye Yesu, atafanya makao ndani ya moyo wako. Haleluya! Lakini kama hutaki, utaendelea kufanya dhambi, utaendelea kuua, utaendelea kutoa mimba, utaendelea kufanya uchawi, utaendelea kuroga wengine, utaendelea kutukana wengine, utaendelea kufanya ulevi na uzinzi na usherati na uongo na vitu hivi vyote. Manake huo ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, unatakiwa uviache hivyo. Wangapi leo wanasema nataka nimwache shetani, nataka roho ya Mungu ije ndani yangu, namtaka huyo Mungu wa kweli aje ndani ya moyo wangu. Simama juu pale ulipo mpendwa. Biblia inasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu au shetani. Unataka kumchagua Yesu? Simama juu pale ulipo, weka mikono yako mbinguni. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe unayesema ninachagua, mimi nauchagua mti wa uzima, nachagua kwenda na Yesu. Biblia inasema kutaka kwenu na kutenda kwenu Mungu atajitimiza kusudi lake kwetu. Hebu sema maneno haya sasa, sema: Ee Bwana Yesu, nimejua hakika natakiwa kuchagua uzima, maana umeniwekea mbele yangu mauti na uzima. Mimi leo nachagua uzima, kumcha Mungu, kumwabudu Mungu, kumtii Mungu katika jina la Yesu, maana yeye ndiye aliyemwaga damu msalabani kwa ajili ya roho yangu. Ee Yesu Kristo, unisamehe dhambi, unisamehe uasi wote, unisamehe uovu wote. Tangu leo ninaokoka leo, ninaokoka leo, ninaokoka leo. Nisamehe kabisa, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, viandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ee Yesu, nifanye mpya, niwe nuru ya ulimwengu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Tangu leo sitaki dhambi tena. Shetani na malaika zako, mapepo na malaika zako, ondoka kwangu, kimbia mbio na magonjwa yako na laana zako. Mapepo mnaokuja kwangu usiku, kwa jina la Yesu niache sasa, kwa jina la Yesu toka sasa, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza mliingia ndani yangu kwa sababu nilikuwa mwenye dhambi. Kuanzia sasa niache sasa, kimbia mbio, acha moyo wangu, acha roho yangu, acha nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kimbia mbio, kimbia mbio. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu Njoo ndani mwangu, njoo juu yangu, njoo juu yangu, njoo ndani mwangu, njoo juu yangu. Endelea kuomba Roho Mtakatifu aje juu yako kwa ajili ya huduma, aje juu yako kwa ajili ya kazi yake, aje juu yako na tena aje ndani yako, akae na wewe ndani yako. Mwite aje sasa, mwite aje sasa kwa jina la Yesu. Utaendelea kuomba hivyo, muda wangu si au niruhusu. Utaendelea kuomba hivyo pale nyumbani kwako, lakini unaweza kunipigia simu ukitaka kuwasiliana na mimi pale ulipo, unaweza kunipigia simu kwa njia ya Voda. Namba zangu ni hizi zifuatazo. Namba ya Voda 0754 89 84 96. Voda 0754 89 84 96. Namba ya Tigo 0652 56 43 27. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wiki lijalo mahali hapa hapa muda kama huu huu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Bye bye.